Mashallah, alfalashi takwiru bihaijili ukulunde. Unaujua ukulunde?
Sijui mpenzi wangu kurunde ndo nini huo kurunde? Hebu nipashe kwanza.
Bihaijili ukulunde.
Umeanza mpenzi, umeanza visa vyako.
Yaani mimi ndo mwanaume wa kwanza kuwa na mke ndani kijana, alafu nina mchepuko mtu mzima. Sio mtu mzima tu, mchepuko kikongwe. Pumbavu zake.
Lakini pamoja mchepuko wako ni kikongwe, unaonaje mapenzi yangu? Mahaba yangu ni mazito na umeganda mpaka mkao mwenyewe unamsahau sasa hivi.
Mahaba gani uliokuwa nayo wewe? Mtu wenye shepu yako imekaa kama bonde la ufa. Yaani kiufupi wewe ni kama Shilole, Tabu Mtingita, Bimwenda. Kiufupi wewe ni Ashaboko. Mbwa Shaboko.
Sipendi ujue, tutakorofishana sasa hivi nakwambia.
Utataka.
Anaomba la kula.
Ah, mi bwana hiyo hela ya kula ndo sina mimi. Ah, we zombi haujui na kichacha la machache ya upwilo. Basi mama, uliponishika ndo penyewe natoa hela mimi. Hivi unajua hii hela ndo ya mtoto ya matunda yupo hospitali kule.
Sasa utafanyaje mpenzi wangu?
Atajijua mwenyewe bwana, wewe shika kipenzi changu.
Ndio shilingi 10,000 unanipa kweli mpenzi?
Ah, sina chochote, wewe chukua hiyo hiyo bwana.
Haya. Nashukuru pia kwa kuipata 10,000.
Ah, bonde la ufa.
Umeanza, mimi sitaki hivi.
Ah, Mama Asma. Ah, naona umewahi kuja.
Nimefika muda tu hapa. Nimekuta ugali unaungua, mboga inaungua. Baba tunayemtegemea yuko kwa nyuma anafanya malaya. Si ndio? Kweli? Kwa hiyo hata uguswi. Uoni mtoto kalala hospitali, mwanangu anaumwa, uko soko huko nyuma unafanya malaya kicheche. Kweli? Hujali. Si ndio? Hivi kicheche ukoje wewe? Ukoje? Mimi nadhalilika, nachanganyikiwa, najua hapo unakusanya 200 300 tumsaidie mtoto hospitali. Wewe tunafanya malaya mwanamke huko nyuma. Kweli kicheche. Kwa hiyo nafsi kusuti. Yule kiumbe watu kalala pale aongee, afanye kitu chochote. Naomba hela matunda. Nimekwambia naomba hela nikamnunulie mwanangu matunda. Ona. Ona. Tayari ushampa mwanamke wako, si ndio? Ugali wapo, chakula hiki hapo. Mimi naenda kutafuta hela kwa mafundi. Sasa utajisikia mwenyewe. Kama unataka ukiacha hapo ndo kaendelee kufanya malaya. Sawa. Sasa hivi.
Salama.
Sasa hivi unajua kuna salamu nyingine watu wengine kama wachawi eh? Kwani lazima mpaka akipita hapa asalimie?
Si ndio uchawi wenyewe huo?
Wewe unajua salamu nyingine usipende kuziitikia. Pengine mzako ndo mganga wake kamwambia ukipita pale salimia, ile tunavyoitikia tu salama, wateja wetu ndio kama tumeambiwa tusiuze. Haya hatuuzi. Na nilivyo simpendi.
Shogangu, yani mimi nahisi wewe unampenda, mimi ninamchukia. Yaani natamani tu mtaa hame.
Na kile kimo chake saizi medium. Na sio alomdanganya na ule weupe ndo uzuri, sijui ni nani Mungu wangu.
Wewe upe kitu gani bibi? Wewe hata dukani unanunuliwa? Si umejaa kama dukani kibao. Hivyo nikumbuke miaka miwili nyuma nilikuwaje? Nilikuwa mweusi wewe mara mbili yake shoga yangu.
Upo. Lakini nikasema ya nini niwe mweusi wakati mzungu katuletea kitu cheupe dukani. Nikaingia zangu dukani dada, nikanunua kisado kizima cha mkorogo. Nikasema hiki kitanichelewesha kutakata. Nikaamua kuchanganya jiki dada, nikachanganya konyagi, double kiki na ugolo wa Masai. Nikalala usiku huu mmoja mpaka asubuhi, nikaamka dada. Hey, papai lina afadhali.
Ila naye shogangu umenengeneka wewe. Hivi unajua kuna watu wanajichibua ila wewe umejikoboa. Siku ya kwanza unafika hapa, nilikuwa na yule mangi yule bodaboda yule tunamtumaga tumaga nyama. Nusu nikimbie. Ananiuliza unataka kumkimbia huyo ndugu yako? Ni wewe huyu ndugu yangu kweli? Ah, shoga. Hapana.
Lakini hebu tuachane na hiyo mada yote tisa. Hivi sisi tangu asubuhi kilo 20 zote tulizonunua dukani, sisi wa kuuza sahani moja shoga yangu? Uchawi upo.
Si nilikwambia habari zako za kuitikia salamu. Kila akipita hapa sasa salama. Akipita sasa salama. Wenzako washatumwa na waganga zao. Wewe ushangai kile kibabu chake. Kile kikofia akimtoki kichwani, hakifuliwi kile. Sio Jumamosi, sio Jumapili. Yaani hata abadilisha hata rangi basi. Wewe ushangai shoga.
Hilo nalo leno shoga yangu. Kwa hiyo tunafanyaje?
Tunafanyaje? Yaani hapa chocho kwa chocho, hakuna kupumzika, back to back. Tumeingia uchochoro huu, tumetoka uchochoro huu. Tukitoka Msumbiji dada tupo Mtwara. Mtwara dada Tanga. Tanga tuko Dar es Salaam. Tunagalagala na vichochoro vyote tunahakikisha mpaka huyu mbwa anaaga huu mji. Yaani ikiwezekana afunge.
Mahabuba. Unajua ni kitambo sana mahabuba wangu sijapata uvuguvugu wako. Nimekumisi sana. Twende basi leo tukaenjoy.
Mimi wewe. Wewe si unatoka na Belina wewe? Eh? Sasa kwangu sasa hivi hakuna nafasi. Halafu dawa yako iko jikoni inachemka.
Belina, sio kwamba mimi nimchukua ndo labda niendelee naye moja kwa moja, hapana. Wewe tu ni alinichanganya siku moja, alinipa uno hilo linaitwa uno la kubeba mume wa mtu, nikachanganyikiwa. Ila sio kwamba nampenda mke wangu. Mimi nakupenda wewe mahabuba wangu, mama Kicheche, nakupenda mimi.
Kwanza siku zako za kuisha zimeshaisha. Wewe unafikiri Belina atakutetea? Hakutetei.
Nani aondoke?
Wewe
Mimi. Ona kichaa. Mimi nina ushahidi wote. Wewe nengeneka ujifanye kunitoa hapa, nikaweke vitu hadharani uumbuke.
huo ushahidi wa mdomo.
Ushahidi wa mdomo, wewe kumbe unijui vizuri. Mimi naitwa Kicheche CCTV camera. Ngoja nikuonyeshe. Naitwa Kicheche kinasa sauti CCTV camera. Muone we mzungu wa reli. Unataka kunipokonya? Mimi naweza nikakuachia hii simu na simu hizi mbili. Video nyingine nimekopi nimetia kule. Sasa wewe nengeneka, ukichukua hii mimi na post kule. Na post tu. Pumbavu zangu. Twende kanipe mchanganyo.
Sasa sitaongea hapa tuyamalize.
Ya, hayo ndo maneno ya kusema sasa. Haya, tangulia mbele afu tutamaliza. Tangulia kule. Nenda mama ndani nije mimi nimalize mambo yangu. Nilisema nitakuja nikushike nishakukamata. Tangulia. Nije kuzagamua mtulinga wa kizee. Unaitwa mtulinga wa enzi za ukoloni.
Allah!
Unaitwa mtulinga wa enzi za ukoloni.
Allah! Allah!